Zamani tuliona ukiwa mwinjilisti, cha kwanza uwe na nini? Suti. Hata kama unaenda kuhubiri Mwenge wakati wa jua kali, vaa nini? Suti. Na tulikuwa na suti zinazofanana, zote zinateleza. Mnakumbuka? Gen Z mnakumbuka? Mlikuwepo? Hakuwepo. Mmekuta wainjilisti enzi zetu. Yaani mwinjilisti anatambulika kutokea mbali. Yaani ukimwona unajua huyu ni mwinjilisti. Akivaa hata kama akivaa shati, shati lazima liteleze. Mnakumbuka? Siku hizi wainjilisti wa siku hizi mmevaa sijui moka, sijui mnafanya nini? Mnaongea kwa pose na lazima sauti iwe nzito. Kwa hata sauti ikiwa nyembamba ndio kigezo cha kwanza cha kutokuwa mwinjilisti. Nani amefundisha watu kwamba mwinjilisti anasema haleluya, inawezekana? Nani amefundisha? Tukajikuta mtu akishika mic lazima akaongeza bass kidogo hapo. Basi kwa nini amekuta ikiwa inafanyika hivyo? Mwinjilisti alikuwa akishika, lakini ukicheki Reinhard Bonnke sauti yake kawaida. Huku Bongo nani ametu influence? Unakuta umeiga tabia hujui. Sasa ukiambiwa tu mwinjilisti, cha kwanza unaenda porini kutengeneza nini? Sauti. Huwezi kukemea pepo, pepo toka kwa jina la Yesu. Pepo na kuamuru kwa jina la Yesu. Lazima uwe na base. Umeitoa wapi? Wewe shukuruni Mungu umekutana na mimi. Wengine msingekuwa wainjilisti hapa. Hamna kabisa mfanano na wainjilisti. Visauti vyenu hivyo, alafu mnajaza mtu roho. Pokea. Hiyo sauti yenyewe inasababisha apokee kabla ya roho. Umeelewa maana yake? Kwa in one way or another tunakuwa nini? Influenced. Tunashawishika. Kwa tunaanza kufanya vitu kwa namna fulani kwa sababu tumeona. Kwa mwanadamu huwa anakopi hata vitu ambavyo havielewi. Kwa hiyo inabidi kwenye maisha uchague uwe influenced na nani. Hata ng'ombe atakuinfluence. Usipokuwa makini.